Kwanza na kuibia siri,
Niibie.
ile basi iliyokuja ni tofauti na mabasi mengine yote ya Irizar.
Ile imekuwa ya tofauti kidogo
Kuna Irizar na Iriz.
na Iriza.
Hii Jayrutty wewe.
Kuna wengine wamesema ile sio Iriza ni Eliza.
Huyu Jayrutty. Ile basi nilipata bahati ya kudadavua na kujua vitu vilivyokuwa ndani ya ile basi.
Ukakuta ni nini vilivyomo ndani?
Mle ndani ya basi kuna kifaa fulani, kwa mfano umekaa kwenye, yani ukipata bahati ya kukaa kwenye ile basi ambayo imeleta Jayrutty, si umekaa namna hii, nyumbani kwako umepigiwa simu, bwana, luku imeisha.
Ndio.
Ile na kifaa fulani kinaitwa Luku Connection kama hivi, hey, Luku Connection. Kwa wewe kama ulipata bahati ya kuingia kwenye ile basi, pa luku umepiwa naye pasi milioni, aiza shangazi yako anambia bwana, mzee mwenzangu luku imeisha huko nyumbani. Kama umepata bahati kuwa ndani ya ile basi, akutumie mita namba, wewe ile simu yako tu bam bam bam, unashangaa kule tayari luku imejiachia bila kutoa hata senti.
Moja.
Alafu ina kifaa fulani kitaalamu wanakiita suction machine,
Function machine.
Hey, ambayo kwetu sisi hapa Grand Care kinakuwa kama kinatoa uchafu labda.
Ndio.
Sasa kwa mfano ile gari umeshiba labda hivi, labda umeamua kupumua, nafikiri utakuwa umenielewa eh? Si unajua ile kama umeshiba afu kama umepumua ile hewa, yani ina kifaa cha kutoa hewa chafu mle kwa haraka mno, yani kwa sekunde chache mno kutoa nje ya gari na kuleta oxygen, yani inatoa carbon dioxide kwa uwepesi mno, suction machine.
Ndio.
Halafu bwana wewe, sikutaka kukuambia hiyo, huyo Jayrutty huyo ina kitu fulani, kama umezoea una perfume yako ile na jina fulani hivi hujapaka nyumbani kwako, ukikaa kwenye ile gari, kitendo cha kukaa kwenye ile gari, kila unajua perfume inakuwa ina sense, yani sensor fulani hivi ya kujua huyu pasi milioni perfume yake anatumia perfume ya aina gani.
Fulani.
Kitendo cha kukaa pale na muda wote utakuwa ile perfume yako ndio harufu yako uliokuwa nayo. Hata kama labda una kivumvunzula hujazoea perfume, utaondoka hivyo hivyo. Lakini kama ulizoea kupaka perfume haya naye, ukitoka sasa pale nje ya gari, hata kama nyumbani hujapaka perfume, unaweza kujikuta hata nyumbani ukaulizwa, hey, umetoka hujajipaka perfume, mbona umeonekana kama umerudi naye perfume nyingine hiyo ndani ya Riz.
Unaipata.
Ile gari ina mfumo fulani, kama simu yako imeishiwa bando, wanasema kama wifi nini ile, hey, sasa Riz hiyo. Wewe ukikaa tu, kama ukikaa wewe simu yako zima data zote, ukikaa hiyo hiyo tu una chat tu, alafu ile gari ina mfumo fulani ya kuchanganya lugha, yani kama umeenda ile mikutano mikubwa mikubwa ile, kama hujui lugha fulani ina vidude fulani, ehe, yani kwa mfano unataka kuongea na Innocent Aura au kina Rwemba wale lugha yao ile, wewe ukivaa vile vidude si unaongea naye, si unaongea naye Kiswahili, Rwemba mambo, naye anakujibu kwa lugha yao, lakini mnaelewana kila unachoongea.
Gari moja tu. Ndio. Ina translate.
Hiyo ni J Root. Yani na vitu vingi leo nimekupa vitu vichache. Hiyo ndio Iriz. Kwa nachotaka niwaambie wana Simba, Jayrutty mwekezaji wetu Mo, jinsi alivyotengeneza timu, tumekuja kupata mtu mzabuni wa jezi sahihi kwa nyakati sahihi. Sababu wakati Mo anaichukua Simba Sports akisema mimi nitakuwa mwekezaji, watu walikuwa wanachukulia Simba poa.
Ndio. Ndio.
Lakini Mo alipoiseti Simba, sasa hivi kaja mzabuni kaweka bilioni. Kwa nachotaka niwaambie wana Simba, tumepata mtu sahihi, Jayrutty mzabuni clear kabisa. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wangu kwa hichi walichokiona kwa Simba yetu sasa hivi. Simba imekuwa inogile, Simba ya maziwa na asali, kila mtu anatamani awe Simba. Hiyo ndio Simba Sports Club. Na mdogo wangu mimi anapenda, anaitwa Veronica Mbrosi.
Baba moja mama moja. Yeye yuko upande wa pili kule kwa watani. Kaniambia kaka, mimi Simba hii inapokwenda kaka niletee jezi za Simba. Veronica Mrosi mdogo. Kwa hiyo nataka niwaambie wana Simba hao wanaoibeza hiyo gari achaneni nao.
Kuna Simba wanaibeza? Wana Simba wapo wanaibeza hiyo gari.
Sio mwingine anakuambia oh, kama si UZD kama si nini, nachoambia waachane nao. Waachane nao. Tushukuru Mungu tumepata gari clear. Na ukitaka kujua kwamba mtu akikupigia kelele hata yote kwa bwana wewe mna UZD, ambia sawa tuna UZD. Leteni basi na nyinyi yenu UZD tuione.
Hawana.
Hawana. Tuna gari pamoja kwamba wanasema tuna, nikwambie kitu. Mimi na marafiki wengi wanahusika na magari. Unajua Irizar ni kampuni ambayo wanadili sana na bodi. Wanadili sana na bodi.
Bodi.
Bodi. Lakini engines ndio anaweza akachukua labda Scania.
Nje. Scania.
Akaenda akachukua labda Rolls Royce. Akachagua mwenyewe achukue wapi. Lakini Rolls ni ile bodi yenyewe ukiangalia hata kama labda unakula ugali mkavu. Si ugali wako mkavu, umeisogelea ile.
Ndio.
Ukishika kwenye bodi ile. Pap. Una kama mkuku huyo.
Unaona.
Kitendo cha kugusa bodi tunatongela ugali. Nachoambiwa na Simba. Hizi ndo nyakati sahihi za kuendelea kuisupport timu yetu.
Wakati ukizungumza ambako Simba ndo imekuwa na nyakati sahihi hivi sasa, turejee kauli ya Hans Rafael. Jana tumeona amesema kwamba Simba ndio timu pekee ambayo ina ushindani mkali ndani ya uwanja na ipo vizuri. Hans Rafael tumeshuhudia akiongea kuhusiana na, bila shaka unamjua Hans Rafael mchambuzi, amezungumzia kauli hiyo, pengine unaifafanuaje?
Hizi ndo nyakati kila mtu ataongea, yani ndo nyakati nilizosema. Viziwi watasikia, vipofu wataona, viwete watatembea. Ndo nyakati kama hizi. Hizi ndo nyakati za kila mtu ataitamani timu yetu kuiongelea kitu ambacho kiko sahihi. Ujue kila mtu ujue ukweli sasa hivi ndo unaonekana. Nyakati zile ambazo za uongo kupanda lift na ukweli kupanda ngazi shapitwa na wakati. Sasa hivi kila mtu ukweli utapanda lift na uongo utapanda ngazi. Ukweli utajidhihirisha kwa kadri siku zinavyokwenda.
Ndio.
Simba sasa hivi tumesajili.
Ndio.
Simba sasa hivi tuko very serious. Wana Simba tuna enjoy. Timu inapata matokeo, unaona kabisa inapata matokeo kwa wakati gani. Mimi binafsi nafarijika sana na timu kadri siku inavyochanganya, inavyokwenda, inavyokwenda, inavyochanganya, ushindani unauona. Timu iko vizuri, timu ina vitu vyote, ina ball balance, ball technical, ball fitness, ball food, ball brain, yani na BB zile hizo talanta zilizotimia ya.
Na siku 9 zimesalia hivi sasa, mtakutana na, kabla ya hapo mtakutana na Pamba Jiji pale KMC. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mbeya City kule jijini Mbeya. Mnakwenda kucheza saa 8 za mchana kule PASI Milioni.
Kwangu mimi binafsi sina mashaka. Mimi binafsi sina mashaka kwa quality nilikuwa nayo, iwe mchana iwe saa ngapi nini, na hizi timu zote naziheshimu.
Ndio.
Naheshimu Pamba, naheshimu Mbeya City, naheshimu timu zote zinazocheza ligi kuu.
Ndio.
Sina hata mmoja na mzalendo. Ndio maana utakuta kila mechi yetu sisi zinakuwa tafu, lakini kwa quality nilikuwa nayo mimi naona kabisa nakwenda kupata alama tatu.
Zimesalia tano. Ndio.
Pamba tulicheza nao, ngoma ilikuwa pacha pale Kirumba Mwanza na nilikuwepo.
Ndio. Ndio.
Hii KMC na imani kabisa kwa quality wachezaji nilikuwa nao na muda ambao umepata siku mbili tatu za kupata ile energy ile sawa sawa. Kwa na imani kabisa Mbeya City pamoja na Pamba Zijipange.
zijipange.
Najua wana Mwanza wakina Joseph Riabita, Doris Kaisile na wengine wote. Kina rafiki yangu yule na naona anataka kuja mechi hapa KMC, Mlisho Transporter wa Kamanga Feri kaniambia anataka kuja kuisupport team. Mlisho Transporter hana baya huyu. Mimi kwa nini napotezaji kumbukumbu wa kila baada ya mwezi naletewa samaki. Mlisho Transporter big up sana. Rafiki yangu Joseph Riabita pale wa Buhongwa.
Mara nyingi sana nakuwa nao karibu, wao wote wako huko Mwanza kina Deus Kasiri, lakini najua kwenye mechi hii ya KMC Watakuja kuisupport na ilipo Simba wao nao wanakuwepo hapo.
Wanahamia KMC.
Kwa mimi binafsi sina wasiwasi wa yote, na imani kabisa hata mechi yetu ya Mbeya tutakwenda kupata matokeo kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Unajua ukimweka Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa unajua mpaka hapo siku hizo tutakuwa Mungu atatujalia, tutakuwa tuko vizuri. Unajua Mungu bwana ndio anajua kesho yetu, lakini mkimweka Mungu na Simba, sisi slogan yetu ni nguvu moja, na Mungu anapenda umoja na mshikamano. Hiyo ndio Mungu anapenda umoja, upendo na mshikamano, ndio Mungu anapenda sana. Kwa mimi binafsi sina wasiwasi na yote hapo, japo mchezo wa mpira una matukio ya kikatili, na heshimu Pamba na heshimu vile Mbeya City, lakini tunakwenda kupata alama tatu sahihi na magoli toshelezi na mpira mkubwa mno, mpira mkubwa mno wa kutupa burudani sisi wana Simba. Hata ile bibi ya ball dancer watu wataiona
Basi nikushukuru sana.
Mpaka jengewe ibanda.
Tarehe 6 ya Jumamosi, wikendi njema. Asubuhi ya leo tumekutana na PASI Milioni, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, kuyazungumza yale yote yanahusiana na michezo. Kwema?
Fresh fire moto leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako kipenzi balozi wa Grant, nipo shabiki na mwanachama wa Simba Sports na shabiki vile vile wa Taifa Stars. Taifa Stars, timu zote zile za Taifa Stars, mi vile vile shabiki ya.
Bwana, mjini kumekuwa na mambo mengi hususan baada ya ligi kusimama. Tumeona sasa hivi ni siku 9 kabla ya kurejea kwa NBC Premier League. Kwanza nianze na hili, kumekuwa kuna uvumi unasemekana kuhusiana na Ahmed Ally, pengine Simba wakafanya maboresho kwenye idara ya habari kwa msimu unaofuata na huenda Ahmed Ally akatafutiwa mbadala wake.
Jambo bwana hilo siwezi labda nikawa rafiki wa kuliongelea kivile.